Bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena kuendelea kubadilishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Mbosso imesadikika kwamba anaondoka WCB na mtu wa kwanza kabisa kutoa story alikuwa ni Baba Levo kupitia akaunti yake ya Instagram. Aliweza kuandika kwamba Lukuga, yani Diamond pamoja na Mbosso wamefikia makubaliano ya Mbosso kuondoka WCB na kwenda kujitegemea, lakini Diamond amempatia baraka zote Mbosso kwenda kuanza maisha mapya. Sasa kwa upande wa uongozi wa WCB hakuna tamko lolote, lakini pia kwa upande wa Mbosso hajaongea kitu chochote, lakini kuna mabadiliko ambayo Mbosso ameyafanya kupitia akaunti yake ya Instagram, na badiliko hilo kwanza, amefuta posti zote ambazo alikuwa ameziweka katika akaunti yake ya Instagram. Kama sio kufuta, basi ameziachivu kwamba sasa hivi hana matumizi nayo, hana matumizi na hizo posti, lakini kwa baadaye akizihitaji maybe atazirudisha. So ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Mbosso utakuta hakuna posti hata moja, lakini pia kwenye picha yake, profile picha pale Instagram ameweka picha ya mama yake, lakini kwenye biography yake bado hakuna mabadiliko, yani kila kitu ambacho kilikuwapo toka mwanzo wakati stori zinaanza kwamba Mbosso anaondoka WCB bado kipo vile vile, na utambulisho wa kwamba Mbosso ni msanii wa WCB bado uko pale pale. Ukipita kwenye biography yake utakuta bado ameandika pale kwamba yupo signed under WCB Wasafi. Sasa haijulikani ni kitu gani ambacho Mbosso anakuja nacho. Je, kufuta posti zote kupitia akaunti yake ya Instagram ni mwanzo wa safari yake mpya katika muziki? Na kwa upande pia wa uongozi, kama nilivyokuambia, bado hawajatoa tamko, lakini pia Mbosso hajatoa tamko, lakini alichokifanya ni mabadiliko madogo tu kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini kubwa lengine ni Mwijaku ambaye kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuwashtua watu kidogo. Je, ni kweli Mbosso anakwenda kujiunga Kings Music? Na kupitia akaunti yake Instagram Mwijaku ameposti picha hapa ya CEO wa Kings Music Alikiba na kuandika, mfalme ameanza kuwashughulikia wale wote waliokuwa wanamhujumu Afrika Mashariki. Asante Mungu kwa kumpa maono mfalme na wameanza kupata zoruba. Zeni akaja kumalizia hapa mwishoni akaandika kwamba kijana baada ya kutoka huko amegonga hodi kwa mfalme, je, tumpokee? Zen akaandika hashtag ya Kings Music kwamba kijana baada ya kutoka huko amegonga hodi kwa mfalme, anahoji kwamba je, tumpokee? Sasa kwenye comment hapa watu wengi sana wamedrop comment zao, wengine wakidai kwamba huyo basi atakuwa ni Mbosso, wengine wakisema tumpokee na vitu vingine kama hizo, lakini pia wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba of course tutakuwa nampata mtangazaji wa Wasafi Media alikuwa anaitwa Zungu na ametangaza hapa juzi kati kumaliza mkataba wake na kuondoka pale Wasafi Media. Sasa haijulikani kwamba anakwenda wapi. Wengine pia wamehusianisha na jambo hilo kwamba huenda jamaa anakuja huku kwa Alikiba. Sasa ukiachana na hilo, ambacho kimewashtua wengi zaidi ni kwamba hapa mwishoni amemalizia kuweka hashtag ya Kings Music kwamba huenda ni msanii kwa sababu lebo ya Alikiba inaitwa Kings Music. So tusubirie kuona kama ni Mbosso au kuna msanii mwingine ambaye anatua kwa Alikiba, lakini story kubwa na wengi wanaamini kwamba huenda atakuwa ni Mbosso. Sasa unajiuliza maswali, kitu gani ambacho kinamuondoa Mbosso kwa Diamond mpaka aende kwa Alikiba? Unaweza ukashare na sisi maoni yako, lakini kubwa zaidi tunasubiria kuona matamko ya pande zote mbili, uongozi wa WCB, lakini pia Mbosso atazungumza kitu gani kwa hiki ambacho amekiaddress hapa Mwijaku. Unaweza ukashare na sisi maoni yako, kwa mtazamo wako unahisi Mwijaku anamaanisha kitu gani? Lakini pia kwa stori nyingi za kiburudani, make sure kwamba unaendelea kuwa karibu nasi ili usipitwe na stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media.